Jambo la kwanza ambalo ningependa tuweze kutafakari kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo aya ya 14 mstari wa 13 hadi 21 ni kuhusu lile jambo linalomsukuma Kristu kuwaponya hawa wagonjwa. Mbona Kristu anaponya wagonjwa? Why is Christ healing the sick? It is because he's moved by what? By compassion. Wanasema wakati Kristu alipowaona wale akasukumwa na huruma, ndio maana akafanya nini? Akawaponya. Yes, compassion at the heart and the ministry of Jesus Christ. Wakristo wapenzi, ni nini kinatusukuma sisi katika maisha yetu ya kila siku? Ni nini kinatusukuma tuweze kuishi katika familia zetu, katika jumuiya yetu, katika kazi zetu? Compassion. Compassion and compassion. Tell your neighbor, be compassionate. Huruma Wakristo wapenzi. Kama wewe sio mtu ambaye anasukumwa na huruma, basi wewe ni jiwe, hauna uhai ndani yako. Mungu ni mwema. Yes, a family person, a husband, a wife, a Christian, a worker who is never moved by compassion, lazima kuwe na vita kila wakati. Ndio maana wapata watu wanauana, wanauana. Unapata baba kila wakati ni vita. Unapata unamwajiri mtu hauna huruma. We Jumapili hapa kama siku ya leo umekuja kwenye ibada ya misa, lakini maid wako ananga off, anakupikia saa hii. Mungu ni mwema. Na unakuja, Mungu nihurumie, naomba shida zangu nipate jawabu. Hutapata jawabu. Mungu ni mwema, kwa sababu unakosa nini? Huruma. Mfanyikazi wako alifanya makosa katika lile biashara yako, labda 2,000 3,000 imepotea. Mwisho wa mwezi ndakata 3,000 kutoka kwa mshahara wako. Ndio maana biashara yako haiendelee na itaendelea kwa sababu huna nini? Huruma. It is because of compassion that Christ is healing. Kama hakuna huruma kati yetu wa Kristo wapenzi, baraka hatupati. Sasa Mungu anakuimbia, hata ukiimba na sauti lililo juu kama vijana wetu wa leo, na huna huruma kwako, hata upige nduru tusikie kula kesha, hakuna pahali utasonga. Mungu ni wewe. Yes, compassion, compassion. Yes, sometimes people give, but it never makes impact in the lives of people. Mtu anajituma, anatoa, lakini hilo ambalo amelitoa halileti maana yote kwa maisha ya mtu. Ni kwa sababu hapeani na nini? Na huruma. Let us learn compassion. Secondly, when Christ is noticing that there is a large crowd, watu wa IT, when Christ is noticing that these crowds need to eat, what happens? The disciples are saying what? Tell them to go back to the towns and look for food. Yes, when there is no compassion in us, that is how we react, like the disciples. Waambie waende watafute. Huyu chokora ananisumbua hapa. Huyu maskini ananibodha, mbona huyu unakuja kubisha mlango wangu? Mbona unaniomba? We kaende huko katafute. Yes, that's how we react most of the times. Just like these disciples, we are so fast to push people away. How many people have come to us? Wanataka uponyaji, wanataka kikombe cha maji angalau, lakini kama wafuasi wanaambia, afadhali uwage umati huu waende vijijini kujinunulia nini? Chakula. In psychology, you have something called bystanders effect. And most of us, we are bystanders in our faith. Like these disciples, we are just watching. We don't want to act. We want to get problems away from us. Sitaki huyu. Kuna mtu ambaye kupiga simu unakataa kuchukua. Kwa sababu unajua huyu ukichukua simu yake ni shida. Mungu ni mwema. Okoka siku ya leo. Mungu ni mwema.
Kuna watu wamekupigia miss call 20. Ai, huyu ni Vivian ananipigia. Shida tu, Mungu ni mwema. Huyu ananipigia kutoka ushago, ni shida. Tunakataa kuchukua simu za watu. Yesu sema enda uage au umati. That is how sometimes we chase blessings from our lives. Christ is moved by compassion. Na chakula wanakila na wanashiba. Christ is not blessing nothing. He is blessing something. Kristo anabariki samaki wawili na mikate mitano. When you want God to bless you, come with something. You don't come to God with an empty hand. What is it that you have brought before the Lord today to bless? What is it that you are offering to God to multiply in your life? Yes, why have you come to this mass? Have you just walked simply because today is on a Sunday? As a young person, as a parent, as a mother, as a father, as a priest, what intention do I have for this mass? If you want God to multiply what you have in your life, you should bring it to Him. Don't come empty-handed. If there were not these two fish and five bread, then this 5,000 crowd would not do what? Feed. So my dear brothers and sisters in Christ, for God to bless us, ili Mwenyezi Mungu aweze kutubariki, lazima tukuje na kitu. Uliza jirani yako, umekuja na nini leo? Mungu ni mwema. Kupokea haupokei. Kutoa sadaka hautoi. Sadaka ya pili, Mungu ni mwema. Ni nini unakuja? Unamletea nini Mungu? Jameni, unamletea nini Mungu? Sadaka umekaa, kupokea umekaa. Watu wanacheka kama saa hata ucheki. Mungu ni mwema. Ni nini umekuja? What have you brought before the Lord? Wakala wakashiba. Na baada ya kushiba walisema walikusanya ya makombo ya mikate. The economy of caring. Makombo yalibaki, hawakuacha. How many times are we careless with what it remains? You think that which it doesn't serve you cannot serve others. But my dear brothers and sisters, even if you do not need it, somebody else will do what? Will need it. That is why after Christ made sure that these remaining pieces of bread were put together again. Yes, in our houses, we have so many things we call them useless. Hata hiyo kwa lugha yetu ya Kifaransa tunaitanga mogoriet. Mungu ni mwema. Kama wewe unajua mogoriet nini? Kuna mtu anahitaji hiyo mogoriet. Mungu ni mwema. Na itamshibisha. Mogoriet kwa Kiingereza sasa ni ile ugali ilibaki chana. Mungu ni mwema. Na kuna mtu atafanya nini? Atakula. Yes, there's somebody who need. Even when you are going to kanisa, hata kitambo, I remember when we were growing up, huko nyumbani, mama akipika ugali, hapiki ugali ya watu watano. Mungu ni mwema. Kwa sababu tulikuwa tunaamini katika mila zetu kuna mtu anaweza kupita hapo na atakuwa na nini? Na njaa. What happens nowadays? Wakipika, mbona umepika nyama kilo 1, umepikia nani? Mungu ni mwema. We've learned to be so mean with ourselves. We lock ourselves in our homes. We don't know our neighbors. Kuna maombolezi kama leo zone sijui C, tunafaa kwenda, hauendi maombolezi. Ukiitwa sherehe hauendi, unataka nini? Mungu ni mwema. Wakristo wapenzi, mimi sisemi hiyo sherehe yenu vijana. Nasema sherehe kama ndoa. God is good. Sio penye wengine walitoka huko leo asubuhi. Mungu ni mwema. Sasa Wakristo wapenzi, you are potesering my thought line. God is good. Wakati Wakristo wapenzi tunamletea Mwenyezi Mungu, yes, what we don't need. Even when we are going to work, sometimes instead of packing one fruit, pack two. That your colleague at work might do what? Might need it. Hapa shule St. Monica, kuna wengine wanakujanga hapa na snacks. Tukitoka hapa tunaenda Naivas, tunawanunulia snacks. Kuna wengine wanaweza kanunua nini? Snacks. Pack extra.
Nowadays you are saying, "Ah, Father, these are our children of nowadays. They don't know etiquette. They don't know what is compassion, what is sharing." It is because nyinyi mmewafunza watoto kuwa wachoyo. Mungu ni mwema. Unamwambia hii mkate ni yako peke yako, usiende kugawa na mtu. Hii penseli ni yako peke yako, hii sharpener ni yako. Alafu wakiwa wakubwa, hawa watoto wanakataa kukuchunga kama umezeeka. Mungu ni mwema. Kwa sababu kumfunza akuwe mkarimu akiwa nini? Mdogo. Sasa mzae jipange. Mungu ni mwema. Buda jipange, mkoro jipange. Kwa sababu wakati alipokuwa anakuwa, ulikuwa unamwambia nimekupanga, usiende kupanga wengine. Mungu ni mwema. Haya, jipange sasa. Tumsifu Yesu Kristo. So Wakristo wapenzi, when we want to grow as Christians, as people, as Christ, let us remember this what means for us to care for the little that we have. And secondly, from the second reading of St. Paul to the Romans, chapter 8, verse 35, tunaulizwa ni nini kinaweza kututenganisha na upendo wake Mwenyezi Mungu. Matatizo, shida, njaa. Tuko na shida mingi hapa. Nani ana shida hapa? Mungu ni mwema. Hata Father ako na shida, hata kama anaomba kila siku. Mungu ni mwema. Niko na shida. Wewe una shida? Nani ana shida hapa? Shida ya kimawazo, shida ya familia, shida ya ndoa, shida ya mapenzi, shida ya kukosa pesa. Lakini tunaambia ni nini kitatutenganisha naye Mwokozi wetu? Nini kitatutenganisha na upendo wake? Yes, what will separate you from the love of God? What is it that is separating you from being active in your jumuiya? Kama ni deni, kuna watu walisema wamehepa jumuiya kwa sababu ya deni. Mungu ni mwema. Nasikia mnaenda Syokimau, mnaenda Athi River, mnaenda Acacia kwa sababu hakuna deni. Mungu ni mwema. Sisi tuko na deni. God is good. Good news is that deni karibu inaisha. Mtasikia tu God is so, mrudi. God is good, mrudi kwa jumuiya, mrudi kwa kanisa. Let us come back. Recently we heard what was happening in Maralal. And most of the Christians na Wakristo hata Katoliki hapa niliona na comment, wanasema kumbe mafadha wanakuanga hivi. Mungu ni mwema. Kumbe father anakuanga na butchery na hardware. God is good. Na ukaacha, kasema if it means being a Christian ni wache. Ulibatizwa kwa jina ya Joakim. Mungu ni mwema. Ulibatizwa kwa jina ya Godi. Saa zingine kuna makosa hapo. Mungu ni mwema. Ati nawacha kuwa Mkristo. Kae, kwa sababu sister ameniscandalize. God is good. Ni mimi nilikufanya kuwa Mkristo? Timo, am I the one who made you to be a Christian? God is good. So sometimes know our values, our priorities. Ni nini kitatutenganisha? If you're a Christian, you're a Christian. Of course, we have a moral authority and responsibility to be the best. But usikimbie jumuiya kwa sababu ya mchango. Usitoroke kanisa yako kwa sababu ya padri fulani. Nyinyi wenye muko hapa, Mungu awabariki. God is good. I'm sure you have undergone a lot of things. Mmetusiwa kwa ajili ya kanisa yenu, mmeambiwa vitu vibaya, lakini bado mko hapa. Mungu ni mwema, msipige makofi kwa hiyo. Mmelipa deni, mnafanya nini? Sasa leo tutasema kuna sadaka ya kwanza, kuna sadaka ya SMA, kuna sadaka ya shamba, lakini bado mko tu. Mungu ni mwema. Kwa sababu mnajua hakuna kitu kitawatenganisha na upendo wake Kristo. Kama tuko nayo, tunakuja nayo, si ndio? Kama haiko, unakuja. Nothing should chase you, should divide you from the love of Christ. Kitu gani kitanitenga naye? Kitu gani kitanitenga? Kama ni njaa, kama ni deni, kama ni Father Joakim, kama ni mpango wa kando, kitu gani kitatutenganisha naye? Mwisho wa Kristo penzi. Nabii Isaya anatukaribisha, anasema, enyi nyinyi wote mlio na kiu na njaa, njooni kwangu. Ndawapea hii chakula ambayo ifanye nini? Hailipwi, wala maji ambayo huhitaji kulipa fedha.
Totally free. The salvation, the economic salvation of us as Christians, as people of God, is free. God is good. Ndio maana hujaisikia kwa kanisa Katoliki tunauza maji ya baraka. Mungu ni mwema. Hata misa tungekuwa tunawaambia mlipe kulingana, wallahi hamungekuwa mnaweza. Mungu ni mwema. Mnafikiri mngeweza hata kunilipa mimi leo yenye napiga kelele hivi? Mungu ni mwema. Mnaweza kunilipa? Mungu ni mwema. Hiyo ile tunawaambiaga 500 ni ya kununua karatasi na ink. Mungu ni mwema. Kuprint your card. Hiyo divai na tunasema lipa divai, lipa hii. If you are to pay God, if you are to pay what God is doing us, are we capable, dear people of God? Can we equate what God is doing to us? That is why God is saying today that yes, even if you don't have money, come, you will get satisfied. And he's asking us, why do you labor for something that doesn't satisfy you? Why do you spend your money on bread that will not fill you? Let us know to value the importance of our faith, where we experience God's mercy freely. Freely we have received, and freely we shall give. Freely we have received God's love, and freely we should express God's love to our brothers and sisters. Freely we have received God's compassion, and freely we should disperse compassion to our brothers and sisters. Kwa hayo yote, leo unapoenda nyumbani na wiki huu, kama huruma haikukua, umwombe Mwenyezi Mungu akuongezee nini? Huruma katika kazi yako, katika shughuli zako, katika familia yako. Baba, kama leo hunanga huruma, leo enda na kanyama. Mungu ni mwema. Ama waambie watu wakuje, muende out. At least be merciful once in a while. Chukulia watu hata leo kasoda. Mungu ni mwema. Watu wataona uko na father, wanakula tu cabbage kila siku na muthokoi na inaitwa nini ingine? Inaitwa nini hiyo wa Kikuyu? Kila siku. At least, yeah, let us be sometimes show compassion. God is good. So let us love each other, let us love our brothers and sisters, so that through our compassion, many people will receive healing. This and many blessings we ask through Christ our Lord.